Leo tuende kumtazama kiongozi mahiri wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anayekwenda kwa jina la Patrice Lumumba. Alizaliwa tarehe 2 Julai mwaka 1925 na kufariki tarehe 17 Januari mwaka 1961. Alikuwa ni mwanasiasa na kiongozi wa huru wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwaka 1958 alikuwa miongoni mwa waanzilishi wa chama cha taifa la kiongozi, kwa Kifaransa Mouvement National Congress. Mwaka wa 1960 alipata kuwa waziri mkuu wa kwanza wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya kuongoza harakati za kugombea uhuru toka kwa utawala wa kikoloni wa Ubelgiji. Baada ya miezi miwili tu ya kuwa waziri mkuu, Lumumba alipinduliwa na baadaye kutiwa ndani kabla ya kuuawa katika mazingira ya kutatanisha katika eneo la Katanga upande wa kusini mwa Kongo. Mnamo mwezi Oktoba mwaka 1959, Lumumba kama kiongozi wa chama cha MNC alikamatwa kwa kosa la kuchochea vurugu za kupinga serikali ya kikoloni katika mji wa Stanleyville ambapo watu takriban 300 waliuawa na yeye alihukumiwa kwenda jela kwa muda wa miezi 6. Mnamo tarehe 17 Januari mwaka 1960, ambayo ilikuwa ni siku ya majaribio ya hapo kwa hapo, katika siku ya kwanza ya mkutano wa kuzungumzia hatima ya nchi ya Kongo. Itakumbuka kwamba licha ya Lumumba kuwa jela katika kipindi hicho, chama chake cha MNC kilifanikiwa kuwashawishi wananchi kwenye uchaguzi uliofanyika mwezi Disemba na kushinda katika Jamhuri ya Kongo. Kutokana na nguvu ya umma iliyokuwa ikifanywa na wananchi wa Kongo dhidi ya kuachiliwa kwa Lumumba kutoka kila kona, aliachiliwa na kunusuriwa kuhudhuria katika mkutano wa Brussels. Mkutano huo ulifikia kilele cha tarehe 27 Juni mwaka 1960 kwa azimio la uhuru wa nchi ya Kongo na kupanga uchaguzi kwa mwaka huo huo wa 1960. Uchaguzi mkuu wa Kongo tarehe 11 25 Mei mwaka 1960. Lumumba na chama chake cha MNC walipata ushindi uliowawezesha kuunda serikali kwa tangazo la tarehe 23 Juni ya mwaka 1960, na Patrice Lumumba alipata cheo cha waziri mkuu akiwa na umri wa miaka 34 na Joseph Kasavubu akiwa ndiye rais wake wa kwanza kwa mujibu wa katiba ya Kongo. Mnamo tarehe 24 Juni, serikali ilipitisha kura ya kijasiri ambayo iliamuliwa na baraza la maseneta kwamba tarehe 24 iwe ni siku ya kuadhimisha uhuru wa Kongo. Hiyo ni historia fupi ya Patrice Lumumba aliyekuwa waziri mkuu wa nchi ya demokrasia ya Kongo. Jina langu naitwa Charles Kayombo, ungana nami katika simulizi zinazofuata kupitia hapa hapa Charles Mastori. Asante sana.